Kazi imekuwa ni kupambana na wale ambao wako kinyume na mafhumu au na mapendeleo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mjumbe wa mwisho, alikuja na lengo. Lengo ni kwamba huu ulimwengu kwa siku zile utakazokuendelea uwe utakuwa umebakia katika hali ile ambayo yeye aliletwa kuifundisha watu, kuwafundisha watu hali kama ile waweze kuizoea na waweze kuendelea nayo mpaka ulimwengu kumalizika. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu siku zote haki ni lazima ionekue, ni lazima kuwe na batili ndio kujulikane kwamba pana haki. Mtume Muhammad akaifanya kazi yake kwa umri mdogo, yeye alimaliza kazi yake, lakini kazi aliyoiacha aliachia watu kazi waiendeleze, ili ulimwengu au walimwengu wapate kuishi katika mipango ile aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hadafu au lengo la Bwana Mtume ndilo lengo la al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Huyu al-Imamu al-Husain alayhi salam alikuwa ashajengwa, ashatengenezwa ili kuja kuendeleza kazi ambayo kwamba alikuwa ameiachilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa sababu ya watu waliokuwa naye Bwana Mtume hawakumuelewa, hawakumfahamu, ndio ukaona kwamba hawa waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipata mambo magumu, kwa sababu wale waliokuwa naye Mtume hawakumuelewa. Ndio ushahidi ukatolewa na wanavyoni ambao ni wa karibuni tu. Mmoja akaandika kitabu akakiita akasema, Islam the Misunderstood Religion. Uislamu ni dini ambayo kwamba haikufahamika. Lakini akisema kwamba haikufahamika ni kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu ambao kwamba wale waliokuwa kwenye himaya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliifahamu. Ndio ukaona kwamba kulikuwa na watu wakiitwa Shiatu Ali, kuna watu wakiwa wanaitwa Shiatu Hussein. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wale wachache waliokuwako waliomfahamu Mtume wakamfahamu utukufu wa Sayyidina Ali alayhi salam, ndio waliweza kumfahamu al-Imamu al-Hasan, ndio waliweza kumfahamu al-Imamu al-Hussein. Sasa watu kama wale, kama Abu Dharr al-Ghifari, kama Ammar bin Yasir, kama Miqdad al-Aswad, hawa wa kutokea zama za Mtume walikuwa wakiitwa Shiatu Ali kwa sababu walikuwa wao wamemfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna wale ambao walikuwa wakati kama ule walimsikia Mtume yale aliyokuwa akiyazungumza, lakini kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya tamaa ya dunia, wakasema kwamba sisi tutakwenda na ile fikra tulionayo. Fikra uliotuiletea ni fikra nzuri, lakini sisi tuna yetu, kwa hivyo tutadumu nayo, tutakupinga, tutakufanyia kila hila na njama ili lengo lako lisiweze kupatikana au lile yale matarajiwa yasiweze kupatikana. Ndio ukaona Muawiya ibn Abi Sufyan alisimama kidete baada ya kufa al-Imam Ali, na yeye akawa ndio amechukua utawala wa kila pahali. Alisimama kidete kuonyesha kwamba ni lazima apewe bai'a mtoto wake Yazid, kwa sababu alijua kwamba hakuna watu waweza kuwaweza ambao wataweza kumuhami al-Imam al-Hussein. Kwa hivyo yeye alimjenga Yazid, alianza kumjenga Yazid na kumlazimisha kwa watu watoe bai'a ili waweze kumdai Yazid awe ndiye atakuwa kiongozi wa Islamu. Lakini ukiwaangalia watu wawili hao, baina ya Yazid bin Muawiya na baina ya al-Imam al-Hussein, hawa ni watu ambao kwamba Ni hawalingani, ni watu baina samai wal ardh, wote ni Makureshi baba, wote ni Makureshi. Lakini tukiangalia hii nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yale matukufu yaliyoandaliwa ili yawe yatakuwa ni kizazi chake, tukiyafahamu haya ndio tutaweza kumfahamu mtume ni nani, kuanzia kwa Nabii Allahi Adam. Turudi nyuma kwa Nabii Allahi Adam ndio tuweze kumfahamu mtume ni nani. Nabii Allahi Adam alipoteleza akafanya kosa, kuweza kuipata toba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa masharti. Masharti yake ni yapi aliyompa? Ni kwamba ni ayataje majina ya watu watano ambao alifundishwa Adamu awataje watu watano hawa ili aweze kuokolewa, ili aweze kupata toba ya makosa aliyoyafanya. Na hawa watu watano si wengine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Imam Ali alayhi salam, Bibi Fatima az-Zahra, Al-Hasan wal Hussein. Hawa watu watano ndiyo toba au ndiyo toba iliyompata aliyoipata nani? Nabii Allah Adam, baada ya kuteremshiwa aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akamwambia wataje hawa watu watano ili uweze kuokoka na matatizo ulionayo. Kwa hivyo hii ni nasaba ambayo kwamba haikuanzia hapa, imeanzia huko mwanzo, kabla katika alamu dhar, yani bado hatujakuja katika ulimwengu huu, hakuna mtu katika ulimwengu. Adamu yuko huko bado hajakuja ulimwenguni, aomba toba kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa watu wangapi? Kupitia kwa watu watano hawa. Huu ni utukufu wa aina gani? Turudi upande wa pili, tumwangalie Muawiya ibn Abi Sufyan atoka wapi? Babake ni Abu Sufyan ambaye kwamba alikuwa ni mtesi mkubwa, mpiganaji vita mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtoto wake Muawiya kadhalika alikuwa, yani ni mpaka wakati wa mwisho wa Fathi Maka ndio na wao wakasema na sisi tumekuwa Waislamu. Je, itakuwa sawa mtu ambaye kwamba ameanzia alamu dhar mpaka akafikia kwa mtume wa mwisho, jina lake lilitajwa huko likaja likatajwa tena katika ulimwengu huu, na mtu ambaye kwamba amekuja kusilimu wakati mwisho wa wakati, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, nendeni nyinyi mnaitwa tulaqa, wakaitwa tulaqa. Hawa ni watu wawili ambao hawawezi kushikana kabisa. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafungamano yake yeye na al-Imamu al-Hasan wa al-Imamu al-Hussein wa Ali bin Abi Talib wa Fatima az-Zahra. Tuangalieni katika wakati wa mubahala, watu walipofikia kiwango cha kuapizana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na watu wengi wa akraba zake, alikuwa na wake zake, alikuwa na maami zake, lakini hawa watano waliotajwa katika alamu dhar ndio waliotajwa katika aya ya mubahala. Akaenda yeye Mtume na Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatima na Hasan na Hussein kwenda kuapizana na Mayahudi wa Najran. Hiki ni kifungu cha pili. Kisa cha tatu, kuangalia utukufu hawa watu au utukufu wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yaumi, siku moja alikuwa yuko kwenye mimbari katika msikiti wake wa Madina. Na ukumbuke nyumba ya Mtume na nyumba ya Bibi Fatima zilikuwa ni majirani karibu sana. Mtume yuko kwenye mimbar, Bibi Fatima anamuogesha al-Imamu al-Hussein alayhi salam, akamuogesha, akamvalisha nguo zake mzuri, akamfunga kidani kile, anamfunga uzi. Kuna uzi watu wa zamani walikuwa wakipenda kufungana kwenye shingo. Sasa yule al-Imamu al-Hussein baada ya kutolewa nyumbani na Bibi Fatima kuambiwa nenda msikitini, alipoingia kwenye msikitini alipungua. Katika kupungua akaanguka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakatiza khutba, akashuka kwenye mimbar, akaenda akamfuata mpaka akaenda akamwamsha al-Imamu al-Hussein. Kisha ana neno kali alilolisema au neno kubwa alilolisema, alisema mtoto huenda, yani huyu mtoto wako unayempenda huenda akakusababishia mambo ambayo kwamba hutoyatarajia katika maisha yako.
Kwa sababu yeye hakutarajia kwamba kuna siku moja atakuwa anatoa khutba katika mimbar, litokee tendo kama lile, aweze kukatisha khutba ende akamshike mtoto amwamshe. Lakini akasema kwamba kwa sababu ule utungu niliousikia kwa yule mtoto kuanguka, mimi nikishtuka naona nishashuka, nishakwenda kumtukua chini, nimemuinua nikarudi naye kwenye mimbari. Huyu ndiye al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tukiendelea na utukufu wa watu hawa, kuna aya ya Qur'ani watu kila siku wanaisoma katika mswahafu, wanasema Muhammadur Rasulullah. Sitaki kwenda mbele yake, nataka kushika hapa hapa, Muhammadun Rasulullah. Maswahaba walipoambiwa kwamba Muhammadur Rasulullah, au Mtume alipowaambia maswahaba kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kuna waliokubali hapo kwa hapo. Mmoja ni Imamu Ali alayhi salam. Katika wale watu watano waliotajwa, ndio mtu wa kwanza, silsila hiyo hiyo ndio mtu wa kwanza kuikubali Muhammadur Rasulullah. Halafu wakaja na wale wengine walladhina amanu ma'ahu, lakini kwanza aliyekubali ni nani? Ni al-Imamu Ali bin Abi Talib. Babake nani? Babake al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Silsila iliyotajwa mbinguni ambayo kwamba imekuja ardhini, wameletewa wao, katika wao ndio kumepatikana utume, ndio watu sasa baada ya kujua Muhammadur Rasulullah hawakukomea hapo, kulijengwa chuki na wale ambao kwamba ni maadui. Kimoja ikiwa ni kizazi cha Abi Sufyan, walijenga chuki na Bwana Mtume kwa sababu wakifikiria kwa nini haikuwa ni sisi, ikiwa wao ni Makureshi na sisi ni Makureshi, ikiwa Muhammad ni Kureshi na mimi ni Kureshi, kwa nini haikuja kwangu? Kwani Muhammad ananishinda na nini? Chuki zikaanzia hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mipango ya Mungu haiendi vile inavyotakikana na mtu. Mipango ya Mungu inakwenda vile alivyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa uchache tulioupata wa kumfahamu utukufu wa al-Imamu al-Hussein, Al-Imamu al-Hussein alikuwa na lengo la Uislamu. Uislamu gani? Uislamu wa kumtambua Mwenyezi Mungu na kumtambua mtume wake na kuwatambua maimamu 12. Leo hii sisi Waislamu ni wangapi ambao kwamba ukiwauliza maimamu 12 watu hawawajui? Ni kwa sababu gani? Je, wale ambao watakufa na wawe hawakuwapata kuwajua maimamu 12 ni akina nani, wataenda wapi? Hii ni amri, na amri hii haikutoka kwa mtu isipokuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hafanyi jambo lolote isipokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye hazungumzi analolipendelea au analolitaka yeye, yeye anazungumza lile ambalo ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akasema kwamba nikifa mimi ashike al-Imamu Ali alayhi salam, akitoka al-Imamu Ali ashike al-Imamu al-Hasan, akitoka al-Imamu al-Hasan ashike al-Imamu al-Hussein, iendelee mpaka ifikie kwa al-Muntadhar Imamu al-Mahdi alayhi salam. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio baadhi ya mufassirina wakasema kwamba huu ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio ile iliyoitwa shajaratun tayyiba, mti mzuri ha? Asluha thabitun wa far'uha fi samaa, umekita mizizi yake imekita na matawi yake yamekuwa kiasi ya kufika mbinguni. Huu ndio utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa upande wa pili wakaambiwa hawa ni shajaratun khabithatun jituthat min fawqi al-ard ma laha min qarar, mti mwovu. Mti mwovu huwa una sifa gani? Mti mwovu sifa yake ni kwamba pengine hauna matunda. Mti mwovu hauna, una sifa za kudunga, una miba ya kudunga watu.
Mti mwovu ni kwamba pengine hauwi hata kuwa ni dawa kumsaidia mtu. Kwa hivyo hii miti miwili haiwezi kuwa sawa. Shajaratun tayyiba na shajaratun khabithatun haiwezi kuwa sawa. Kwa hivyo tukae tukifahamu kwamba wale walokwenda kinyume na matendo ya Bwana Mtume na wasia wa Bwana Mtume, wasia aliyozungumzia si mahali pamoja, wasia aliyozungumzia katika Arafa, wasia aliyozungumzia katika Ghadir, wasia aliyozungumzia katika kitanda cha mauti, ikiwa watu hawakuhusikia, ina maana waliamua, na anayeamua ni choice. Wewe umechagua kwenda pale unapotaka wewe mwenyewe, lakini ala basira, ukiwa unakwenda unafanya mambo kwa kuangalia unalolifanya, ni lazima uwasome hawa watu 12, ni lazima umsome Mtume Muhammad na kizazi chake, ndio utaweza kupata ile inayoitwa as-siratul mustaqim, kama anavyosema al-Imam Jaafar as-Sadiq, nahnu as-siratul mustaqim, sisi ndio siratul mustaqim. Sasa ikiwa wewe umekuja katika ulimwengu na hukuweza kumjua Jaafar as-Sadiq ni nani, hukumjua al-Imam al-Jawad ni nani, hukuwajua al-Imam Sajjad ni nani, utakwenda kuulizwa ni kwa nini? Ni kwa sababu ulifuata shajaratul khabithatu. Mti mwovu utakupeleka wapi? Utakupeleka paovu. Ukifuata mti mzuri utakupeleka mahali pazuri. Muawiya hamu yake kubwa ilikuwa ni kumfanya mwanawe awe ndiye atakuwa atashikilia maskani yake. Alipopeleka watu kwa Imam Hussein kumlainisha, kumwambia kwamba watu wengi washatoa bai'a, basi mimi nakuomba na wewe utoe bai'a, kwa sababu bai'a yako yani ni zaidi ya watu wote ambao kwamba wametoa bai'a kumpa Yazid. Al-Imamu Hussein akamwambia, walazimisha kitu ambacho wataka kufunika kitu ambacho kwamba kiko wazi. Wewe wataka kufunika uchafu wa mwanao ambao uko wazi, watu wanauona. Mimi Hussein bin Ali bin Abi Talib, babu yangu ni Muhammad Rasulullah, mamangu ni Fatima Zahra. Fakaif, itakuwa vipi mimi nitoe bai'a yangu nimpe huyo mwanayo ambaye kwamba anajulikana ni fajiran, ni fasikan, ni mtu mwovu, ni fasik, mtu mwenye kuteza kamari, mtu mwenye kuteza na matumbiri, mtu mwenye kufuga ndiwa kama mtoto mdogo. Mimi nende nikatoe bei yangu kwake? Walifanya jambo Muawiya ambalo kwamba utakwenda kuulizwa, na ukumbuke Muawiya kwamba wakati wako uliobaki ni mchache sana, utaondoka katika huu ulimwengu, na ulilolifanya si radhi ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafanya kwa shawa, unafanya kwa mapendeleo ya nafsi yako, wataka kumweka mwanao katika pahali ambapo kwamba hastahiki. Mimi mfano wangu mimi siwezi kumpa mwanao beia. Kwa wakati mchache Muawiya akafa. Alipokufa Muawiya, mwanawe akawa ndio amechukua kiti, amekaa kama ndio hakimu wa Waislamu, mpaka watu wengine wamuita Amirul Mu'minin. Akamtuma Marwan al-Hakam ibn al-Hakam, akamwambia nenda Madina kwa Walid bin Utba, nenda ukamwambie Walid bin Utba amende kwa al-Imam al-Hussein atoe beia, yeye na Abdallah ibn Zubairi walazimishe watoe beia, kwa sababu hawa wasipotoa beia watatuletea shida katika utawala wetu. Akatoka Walid bin Utba akaenda akamuona al-Imam al-Hussein alayhi salam kwenda kutaka bai'a ya Yazid. Akamwambia, ewe Walid, haya unayoniambia mimi kwamba mimi nitoe bai'a ya Yazid, nishaijibu hili, ni suala nishauliza na nishalijibu, nilimjibu babake kwamba mimi siwezi kutoa bai'a yangu kumpa Yazid kwa sababu Yazid ni fasik, ni mujrim, nitampaje bai'a mimi? Kwa hivyo nenda ukamwambie. Lakini alikuwa ashapangiwa njama, kwa sababu yule alimwambia Marwan, mwambie Walidi, ikiwa hawatatoa bai'a basi wafanye njama wawaue hawa watu wawili. Ndio sasa yule, kwa sababu ni teule ya Mungu, Al-Imamu Al-Hussein ni teule ya Mungu, alijua kwamba kuna njama za mimi kuondoshwa au kumalizwa, ndio sasa afunge safari atoke Madina aende Maka, yuenda kupata mengine. Sasa akaenda Maka, kuna Ibn Zubair ndiye imamu mkuu. Ibn Zubair alipomuona al-Imamu Hussein amekuja Maka na watu nyuso zao wote wamezielekeza kwake, akaona hofu, akaona sasa mimi nitaondolewa kwenye kiti hiki, atashika huyu bwana. Ukumbuke huyo ni mtu yuko kwenye Masjid al-Haram, msikiti wa Mungu mkubwa ambao hakuna msikiti mtukufu zengine kuliko yeye. Aona wivu wa Imam Hussein kwamba atakuwa pale atamharibia kitumbua chake, amfanyia njama aondoke pale. Haya ndiyo yaliyowafika watu wa nyumba ya Mtume: madhila, unyanyasaji, kuudhiwa, kuuliwa na kufanywa kila ovu ambalo kwamba lilikuwa linastahiki mwanadamu kumfanyia mwenziwe. Wao ndio waloshika bendera ya kufanya maovu kama hawa. Lakini Al-Imamu Hussein alikuwa ni shujaa, alikuwa na moyo wa simba, hakuwa muoga. Na hii kadhia ya kwamba yeye atakufa ni kadhia ambayo kwamba alikuwa ashapewa habari, ajua kwamba wewe utauliwa na utauliwa mahali fulani. Ndio ukaona alipowaendea Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar bin al-Khattab na Muhammad ibn al-Hanafiya ndugu yake kwa baba, akamwambia mimi natoka. Hawa walijaribu kumnasihi sana. Akaenda kwa ami yake akamwambia, najua unaniambia yatoka kwenye moyo wako, lakini aliyoyasema Mtume ni makubwa zaidi kuliko unayoniambia wewe. Muhammad ibn al-Hanafiya alikuwa ana matatizo, aliumia katika vita vya pili vya Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo alikuwa hawezi kujiunga kwenda pamoja na al-Imam al-Hussein. Lakini Abdullah ibn Umar, maneno aliyomwambia al-Imam Hussein kumwambia Abdullah ibn Umar, alimwambia kama wewe si wa kuniambia nisiende, kama wewe ni wa kunishika mkono ukaniambia tutoke tuende pamoja tukafe pamoja. Lakini maal asaf shadid, ni kama alivyosema yule mwanachuoni aliandika kile kitabu kwamba Uislamu haukueleweka, bada ad-dinu gharib wa sayaudu ghariban kama bada, lakini fatuba lilghuraba, wale wanyonge wachache ndio kongole ni kwao, kongole washukie wale ambao kwamba ni wachache wanyonge. Tukimalizia twende katika uwanja wa vita sasa. Al-Imam Al-Hussein alayhi salam amepeleka watu wake, wamepigana vita, wamemaliza, amebakia Abdullah ibn al-Hasan. Akarudi mbio Abdullah, akaja akamwambia al-Imam al-Hussein alayhi salam, tumemaliza watu ya ibn Rasulillah, nimebakia mimi peke yangu, na mimi nimekuja kukupa habari kwamba narudi huko kwenye vita ili na mimi nende nikapate shahada. Al-Imam al-Hussein alayhi salam akamwambia, wanikumbusha mbali mwanangu, wanikumbusha nikikuangalia umbile lako, hakuna katika Banu Hashim aliyefanana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama wewe. Nikikuangalia ushujaa wako baada ya Abul Fadhl al-Abbas na kuona wewe ndiye Ali bin Abi Talib wa pili. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Akamshajiisha, akampa ushujaa kiasi cha kwamba mwisho akainua mikono akamwombea Mungu, akamwambia nenda na wewe uwe shahidi kama walivyokuwa mashahidi wenzako. Amebakia al-Imamu Hussein na wanawake. Wanawake wanalizana, kila mmoja analia. Bibi Zainab amesimama amwangalia al-Imamu Hussein matozi yanavyomtoka, yuenda yuamfuta matozi yake, na huku yale matozi ya Imamu Hussein anajifutia yeye.
Mahaba aliyokuwa nayo Bibi Zainab kwa al-Imamu al-Hussein. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bibi Zainab alikuwa amepata wasia kutoka kwa mamake Bibi Fatima az-Zahra kumwambia kwamba siku mtakapokuwa Karbala, al-Imamu al-Hussein alayhi salam yuko uwandani, yuataka kuuliwa, time ile ambapo kwamba yeye ataka kutoka kwenda kwenye vita, nenda ukamfungue kifua chake na umshumu, halafu umshumu kwenye bega lake. Atoka Bibi Zainab yuenda amwambia al-Imamu al-Husaini, nifungulie kifua. Al-Imamu al-Husaini yuamfungulia kifua, yuamshumu kwenye kifua chake ndugu yake wa kiume, amshumu kwenye bega lake, halafu amwambia tawakkal ala Allah, nenda nenda. Hakumwambia sisi tutabaki na nani, alimwambia nenda, fatawakkal ala Allah, mtegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye akatoka akenda akapata shahada kama wengine. Haya ndiyo mateso yaliyowapata watukufu, na wale ambao kwamba watakuwa ni wafuasi wa watukufu pia watapata mateso kama haya. Kwa hivyo tujiweke tayari, vijana, musome, musome, mumjue mtume wenu, musome kusoma. Wajua kuna kusoma sampuli mbili. Kuna kusoma kwamba una lengo la labda upate kazi. Soma kusoma, soma kwamba nataka kujua. Litakalokuja jingine huko si amri yako, ni amri ya Mungu, hakuna anayejua. Lakini fanya bidii katika kusoma. Kwa sababu gani? Kuna mapinduzi ya al-Imamu al-Hussein yatakayafanyike, na nyinyi ndio mtakuwa ni masoldiers, nyinyi ndio askari. Na askari si panga au si bunduki, askari ni elimu. Uwe na hoja ya kuweza kusimama na mtu umwambie ni nani al-Imamu al-Hussein mpaka amuelewe, ni nani Muhammad al-Baqir mpaka amuelewe. Hiyo ndio silaha ambayo kwamba tunaihitaji kwa ulimwengu huu wa leo. Vijana musome, ujumbe uenee. Ujumbe ukiuenea, ikiwa hatukupata 10 tutapata 3. Hiyo ndio kazi ambayo kwamba inahitaji kufanywa. Na mpaka hapa nafikiri itakuwa wakati niliotukua umefika kiwango, na kunajua vijana mmetoka mbali. Ila ni kusema tu katika kuzungumza, mara nyingine binadamu huteleza, mara nyingine ukagusa mtu, lakini si lengo. Lengo letu ni kumwelewa al-Imamu al-Hussein na kuyazungumzia yale aliyoyapitia, ili kwa yule ambaye kwamba atasikia yawe atafanya, yani atareflect, atajaribu kureflect na kuanalyze, asa huenda akapata tanabu. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.